Chama kikuu cha ushirika cha Ufipa ambao ni Ufipa Cooperative Union tayari kimeshaingia kwenye programu ya utekelezaji wa mfumo wa stakabadhi ghalani kwa mwaka huu 2025, ambayo mfumo huu ulikuwa ni kiu kubwa sana ya Wanarukwa. Tumekuwa tukihitaji mfumo kwa muda mrefu. Sasa mwaka huu tumeingia kwenye utekelezaji, tumeanza utekelezaji wake kwenye zao la mbaazi pamoja na ufuta. Kwa mwaka huu mwezi wa 4 na mwezi wa 5 tulikuwa kwenye utekelezaji wa zao la ufuta ambao tumefanya kazi hiyo kwa vyama 6 vilishiriki kwenye mfumo ambao vipo bonde la Ziwa Rukwa, Sumbawanga DC, lakini pia pamoja na halmashauri ya wilaya ya Kalambo, halmashauri ya wilaya ya Nkasi, nao chama kimoja cha Swahila kilishiriki kwenye mfumo wa stakabadhi ghalani kwenye zao la ufuta, ambapo mpaka tunamaliza msimu tumeweza kuuza tani 352 na kilo 585 ambazo zenye jumla ya shilingi 817,586,710. Hizi fedha zote tumeweza kuzipata kama mapato ambayo imeingia kwenye ufuta na wakanufaika, wakulima wake wameshanufaika, ambao mpaka sasa wakulima 562 wameweza kunufaika na mfumo wa stakabadhi na pesa za ufuta. Kwa sasa hivi mwezi wa 8 na mwezi wa 9 tumeingia kwenye utekelezaji wa zao lingine ambao ni zao la mbaazi, ambapo mpaka leo tumeweza kuuza tani 2170 za mbaazi zenye thamani ya 1,529,527,400. Hizi ni fedha ambazo tumeshauza kwa minada miwili, mnada wa kwanza na mnada wa pili kwenye zao la mbaazi, ambazo hizi fedha tayari zimekwisha kwisha kwenda kwa wakulima zaidi ya 2500. Hizo fedha zote tumeshazielekeza kwa wakulima. Na mambo kadhaa ambayo tayari tumefanikiwa kupitia mfumo huu ambao ilikuwa ni kitu kikubwa sana, mbali na fedha kwenda kwa wakulima. Moja, chama kikuu kimeweza kupata ushuru wake ambaye ilikuwa ni changamoto kubwa sana kukuza uhai wa vyama vya ushirika vya msingi na pamoja chama kikuu. Lakini pia mfumo huu umesharasimisha upatikanaji hata wa pato la serikali, hasa halmashauri husika ambayo inashiriki kwenye mfumo wa stakabadhi ghalani, ambao hasa Sumbawanga DC. Lakini tatu, tumeweza kuongeza hata mapato ya kimkoa, mzunguko wa fedha umekuwa mkubwa. Lakini nne ni tumewezesha wakulima moja soko ambalo limekuwa ni soko rasmi. Mwanzo walikuwa wanatumia sana soko ambalo lilikuwa lina wanyonya sana, ambalo lilikuwa la kutumia moja vipimo vya madebe, wanakadiriana na bei ilikuwa ya chini sana. Kwa hiyo lakini mwaka huu baada ya kuingia kwenye mfumo wa stakabadhi ghalani, wakulima wetu wameshaona umuhimu wake na wamekwisha nufaika sana. Moja, kipimo tunachokitumia vimekuwa kikiwalipa wakulima. Lakini namba mbili, pamoja na kwamba kuna anguko la soko la mazao kidunia, lakini bado kwa bei ambayo wanaipata kupitia mfumo wa stakabadhi ghalani umekuwa una tija zaidi ukilinganisha na bei ya mtaani, ambapo kabla hatujaingia kwenye mfumo wa stakabadhi, tukianza kwa zao la ufuta. Ufuta wakulima wetu walikuwa wanauza kilo moja kwa shilingi 1000, lakini sasa hivi wamefanikiwa kuuza kwa shilingi wastani wa 2300 kwa kilo moja. Mbaazi kabla hatujaingia kwenye mfumo, mwanzoni mwa mfumo walikuwa wanauza kwa shilingi 300 mpaka 250, lakini wamelipwa mpaka sasa hivi kwa wastani wa shilingi 800 kwa kilo. Kwa hiyo unaona ni kwa namna gani ambavyo wakulima wamekwisha nufaika kupitia mfumo huu hapa wa stakabadhi ghalani. Lakini pia hata uingizaji wa pesa za pamoja, pesa nyingi kwa wakati mmoja imekuwa ni fursa kubwa sana. Kama nilivyotoa takwimu awali, mpaka zaidi ya bilioni 2 zimeingia, na hiyo zimeingia ndani ya wiki mbili, zimekwenda kwa wakulima wetu wa mbaazi pamoja na ufuta. Lakini tuna vitu ambavyo tunatarajia kuvifanya kwa msimu ujao baada ya kuona utamu na umuhimu wa stakabadhi ghalani hasa kwa mazao haya ya kimkakati ndani ya mkoa wetu wa Rukwa. Moja, tunatarajia sasa kusambaza mbegu kwa maeneo yote ya ndani ya mkoa, sababu tafiti zinaonyesha hakuna sehemu maeneo yote yanaweza kukubali kulima kuzalisha haya mazao.
Lengo kubwa msimu ujao tufanye stakabadhi kwa mkoa mzima. Lakini namba mbili, tunatarajia kugawa mbegu ambazo hizo mbegu tutazipeleka kwa wakulima kama nilivyosema awali. Lakini mbali na kuwapatia mbegu, tunataka tuwawezeshe mikopo ya pembejeo, hasa viuatilifu pamoja na mbolea. Lengo kubwa uzalishaji wake uwe mkubwa na uzalishaji wenye tija. Tunapoingia msimu ujao, tuingie tuwe na uzalishaji mkubwa ambao utakuwa na uwezo wa kuwavutia hata wanunuzi wakubwa. Lakini namba tatu, uboreshaji katika swala zima la moja, ubora wa mazao hasa kwenye usafi. Awali tupata changamoto sana kwa sababu watu wetu walikuwa hawajazoea mfumo unataka nini, lakini sasa hivi tumeshagundua hata wanunuzi wetu wanataka kitu gani. Kwa hiyo tutazingatia sana katika ubora na usafi wa hasa moja, ufuta ambao ulikuwa na changamoto sana ya kutengeneza kuwa bora, lakini namba mbili, mbaazi. Na kwa bahati njema Rukwa ni miongoni mwa mikoa miwili ambayo inazalisha mbaazi bora kuliko maeneo mengine mengi. Kwa hiyo tunatoa ombi tu na wito kwa wanunuzi wengi, wanunuzi ambao wananunua mbaazi na ufuta kwa mfumo kupitia mfumo waje Rukwa. Uzalishaji upo wa kutosha, tunazingatia ubora, tunatunza vizuri, ambazo zinaweza zikalika mahala popote pale katika dunia ambayo inahitaji mazao ambayo tumeshaingiza kwenye mfumo wa stakabadhi ghalani. Sisi kama Wanarukwa kwanza tunaishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo inaongozwa na Mama Samia Suluhu Hassan Daktari, na kwa namna ambavyo moja amewezesha mfumo kutumika nchi nzima. Rukwa tulikuwa tumesaulika kwa kiasi kupitia mfumo. Sasa tumeingia, lakini kwa jitihada za Mheshimiwa mama yetu mpendwa Daktari Samia Suluhu Hassan. Lakini namba mbili, mamlaka husika, napenda kutoa shukrani sana watu wa TMX, COPRA, WRB kwa namna ambavyo wametuwezesha kupata elimu ya namna gani ya kutekeleza mfumo. Lakini tatu, serikali ya mkoa ambayo haikusita kupokea huu mfumo baada ya kuona unaweza kuwa mwarobaini na fursa kwa Wanarukwa. Napenda kutoa shukrani sana. Lakini mwisho kabisa niwashukuru sana wakulima wote wa mkoa ambao waliitikia huu mfumo kwa baada ya kupewa elimu wakaitikia kwamba inaweza ikawa ni sehemu ya kutibu changamoto zao za masoko. Ombi kwa serikali, tumeanza mbaazi, ufuta, tumekuja kwenye mbaazi. Huku tunazalisha mazao mengi sana. Tuna zao kuu ni mahindi. Kwa mfumo huu unaweza kuwa ni mwarobaini pia wa zao la mahindi kama tutaingiza kwenye mfumo wa stakabadhi ghalani. Lakini namba tatu, tuna mazao kama maharage yanazalishwa ndani ya mkoa, nayo ni vyema tukaingiza kwenye mfumo ili wakulima wetu wawe na uhakika wa soko lao. Mbali na manufaa ambayo wakulima wameshapata kupitia mfumo wa stakabadhi ghalani, lakini bado biashara hii imeongeza fursa kubwa ya ajira kwa watu wetu hasa vijana ambao wapo maeneo hayo ambayo ni vituo vya ukusanyaji wa mbaazi pamoja na ufuta. Moja, takwimu na mpaka sasa hivi zaidi ya vijana na wakina mama 5262 wameweza kupata ajira ndogo ndogo na za muda kupitia huu mfumo, ambao wamekuwa wakipata pokea fedha zao kila mwisho wa wiki, wanapata fedha, kitu ambacho awali haikuwepo. Kwa hiyo imekuwa ni fursa kubwa kwa vijana wetu. Lakini pia transporters, sasa hivi vyombo vya usafiri muda wote vipo busy kwa ajili ya ukusanyaji wa mazao kutoka vijijini kupeleka vituo, kutoka kwenye chama cha msingi yani AMCOS kupeleka kwenye kituo cha ukusanyaji. Nayo imekuwa ni fursa kubwa kwa hao ambao wote ambao ni wadau wa mfumo. Kwa hiyo mfumo wa stakabadhi ghalani kwa mkoa wa Rukwa imekuwa ni mwarobaini kwa baadhi ya changamoto nyingi ambazo wakulima pamoja na vijana wa kawaida walikuwa wakikumbana nazo. Kwa hiyo wito wetu na ombi letu kwa wakulima, tuitikie kwa wingi katika uzalishaji, lakini tuhakikishie lengo la mfumo huu ni kumwinua mkulima, na ili ainuke ni lazima tumhakikishie soko. Soko hili tayari limekuwa la uhakika. Lakini namba mbili, vipimo, walikuwa wakinyonya kwenye vipimo. Sasa tumeshakuwa na vipimo ambavyo tunatumia mizani ya kidijitali ambayo haimwibii mkulima, mkulima anapata haki yake kadri vinavyostahili. Kwa hiyo imekuwa ni mwarobaini ya kumuinua hata kwenye uchumi. Kwa hiyo ni jukumu letu sisi kama wakulima kuingia shambani msimu ujao ili tuwe na uzalishaji mkubwa ambao utatupa tija na utabadilisha maisha ya Wanarukwa kwa ujumla.
Asante sana.